Wewe ni nani?
Mimi ni mfanyakazi humu ndani.
Na mbona unanuka? Hujaoga?
Samahani. Nilipotoka hospitali nilipitiliza moja kwa moja kufanya kazi. Sikupitia bafuni.
Nisikilize. Sitaki harufu mbaya humu ndani. Usifanye chochote bila ya kuoga. Na wakati mwingine usinisogelee.
Sawa, nimekuelewa.
Ma? Ma!
Ee Mungu, nipe moyo wa uvumilivu. Hivi nitaweza kweli? Mbona kama huyu mkali kushinda hata mama yake.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Aha, mkutano uliendeleaje?
Ulienda vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya vipengele kwenye huu mkataba wa Mr. Jacob havinidhitishi kabisa.
Mwanangu, mpaka leo haumuamini Mr. Jacob?
Ndiyo baba. Kuna hesabu haziko sawa kabisa. Na kama tukisaini kwa haraka inaweza ikaleta shida baadaye.
Lakini Mr. Jacob amekuwa ni mshirika wetu wa muda mrefu sana. Mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya kumtilia mashaka.
Najua mama, lakini biashara haiendeshwi kimazoea.
Najua hapo Adrian unajikuta ni mtu mwenye akili kuliko watu wote kwenye hii familia. Najua.
Rio, unamaanisha nini?
Hakuna baba. Nimekuwa nikisikia kila siku kila kitu akifanya Adrian ndio kitu sahihi. Nimesikia hivyo baba.
Rio, hebu sikiliza. Tafadhali hebu acha haya mambo yako ambayo hayana maana. Kinachoongeleka hapa it's very serious.
Serious. Serious. Serious. Ina maana usirizi wangu hauonekani. Yaani mimi siko serious. Ina maana kinachoendelea hapo wewe ukioni. Mr. Adrian, wewe unaonekana uko smart kuliko mimi. Unioni?
Rio, hebu ongea kwa heshima na kakako. Nini unafanya?
Mama, niongee kwa heshima. Mimi sina heshima. Yaani siongee kwa heshima. Lakini lazima ukweli usemwe. Au mimi naogopa? Naogopa. Ilikuwa nikisikia tangia nikiwa mdogo. Ilikuwa nikisikia jina moja tu kwenye hii nyumba. Adrian. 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 Adrian kafanya hivi. Adrian kafanya vile. Adrian ni mfano kuigwa. Why? Why me? Why not me?
Why? Unataka kujua kwa nini, si ndio? Kwa sababu nafanya kazi kwa bidii, Rio. Natii familia yangu. Nafikiri hata wewe ukianza kufanya mambo yako kwa akili, bila shaka nyumba nzima itaimba jina lako hapa. Nitatawala.
Unataka kuniambia nini hapo Adrian? Kwamba mimi sio heshimu wazazi wangu. Yaani mimi sifanyi kazi kwa bidii.
Mimi sikuwa na maana hiyo. Sawa? Na kingine sipendi tunavyobishana hivi mbele ya baba. Baba, nimeacha nikapumzike.
Good.
Kikao cha familia. Mwenye hekima ameenda. Ningeenda mimi.
No, no, no.
Inaonekana mambo hayaendi vizuri nyumbani kwenu, Mr. Rio.
Unafuatilia sana maisha yetu.
Hapana. Mimi huwa nafuatilia watu muhimu tu kwangu.
Muhimu? Hilo jina linamfaa Adrian kwa sababu yeye muhimu kwa kila mtu, sio mimi.
Calm down, Mr. Rio. Calm down. Mimi sioni kama Adrian anastahili hayo.
Una maana gani?
Vizuri. Nina maana kwamba wewe una uwezo mkubwa kuliko kaka yako. Sema tu hawajakupa nafasi. Watu wengi waliofanikiwa walipuuzwa hapo mwanzoni kama wewe. Lakini walivyopewa nafasi ndogo tu waliibuka kuwa mabilionea.
Unajaribu kunishawishi nini, Mr. Jacob? Upate kitu chochote kutoka kwangu.
Mimi sihitaji kitu chochote kutoka kwako.
Ninachojaribu tu ni kuonesha uhalisia, ukweli uko wapi.
Ukweli? Ukweli gani unaozungumzia wewe?
Kama Adrian ataendelea kuwa juu, basi wewe utaendelea kuwa kivuli tu. Hakuna kitu chochote utakachokipata.
Mume wangu,
Yeah.
leo kwa jinsi walivyojibizana watoto, sidhani hata kama watapata hata hamu ya kula. Maana nahisi kila mtu atakuwa na hasira.
Nafikiri tujaribu kuwapa muda. Sandra! Sandra!
Abe baba.
Njoo.
Nakuja baba.
Hivi Adrian na Rio wamekula?
Hapana baba, bado.
Wapelekee chakula wale.
Sawa.
Acha basi. Pamoja nilikuwa nishaanza kusinzia hapa, wewe phone acha kufanya. Sasa hivi kwangu hapa. Huo ni nywele hizo.
Sema uongo zambi, mume wangu na nywele nzuri.
Sasa je, kwani ndio unaona wewe?
Wewe tena ukisifiwa kidogo
sasa. Imagine mtoto atakavyokuwa. Chukua nywele za baba, afu rangi ya mama.
Acha.
Hatari.
Odi.
Ingia.
Nimeagizwa.
What the hell? Wewe unafanya nini hapa?
Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Unafanya nini hapa?
Wewe ni chizi au? Nakuuliza unafanya nini kwenye nyumba ya baba yangu?
Subiri. Umemaanisha wewe ni Adrian? Oh. Laiti kama ningejua hii nyumba ni ya kwenu, basi nisingethubutu kuja hapa.
Hata mimi nisingekubali wewe uingie katika hii nyumba, maana huna hadhi.
Mimi naongea, wewe unaondoka. Nijibu, nani alikuruhusu kuja kufanya kazi ndani ya nyumba ya babangu?
Siwezi kukujibu. Sihitaji kukujibu.
Kuna nini humo ndani? Kitu gani kinaendelea?
No dad. Alimwaga chakula bahati mbaya, kwa hiyo nilikuwa namuelekeza tu.
Sandra, kalete basi chakula nyingine.
Hapana baba. Mimi nitaenda kumchukulia tu.
We binti wewe, hivi unamfahamu vizuri Adrian? Au unajibishana naye vyovyote vile unavyojisikia wewe?
Sitaki kumfahamu kwa sababu hana faida yoyote ile kwangu. Ninachojua ni kitu kimoja tu.
Kipi?
Huyu ni mtu mbaya. Hivi unajua huyu Adrian wako amenisababishia matatizo kiasi gani katika maisha yangu? Ha? Yaani nikimuona hasira zinapanda, namchukia. Natamani hata atoweke katika uso wa dunia ili nisije nikakutana naye sehemu yoyote ile.
We binti wewe, koma kumwombea mwanaume wangu mabaya. Kama mna magomvi yenu yaishie kule nje na sio kuyaleta ndani ya hii nyumba. Yule ni mwanaume wangu mimi. Naomba umheshimu kama ninavyomheshimu mimi. Mimi mwenyewe tu sina huo ujasiri wa kumjibisha vyovyote vile ninavyotaka. Alafu leo hii nione mwanamke anatoka huko alikotoka, anaanza kuongea vyovyote vile anavyojisikia na mwanaume wangu. Hapana. Wakati mwingine uwe na heshima. Na ukumbuke yule ni mume wa mtu, usifikirie ni kama hao vijana huko mtaani uliwazoea. Wewe kuwa makini sana.
Yaani watu wengine sijui hata alifikiria nini mpaka kuja kuolewa na mwanaume kama huyu.
Mwanangu, nataka tuzungumze. Hebu niambie, kwa nini hujashuka chini kula chakula?
Nilikuwa sisikii njaa baba.
Hata hivyo nakujua vizuri, sio kawaida yako. Eh? Adrian, nakujua vizuri. Sidhani kama hiyo ndo sababu. Nafahamu vizuri maneno ya mdogo wako Rio ndiyo yaliyokuumiza. Najua.
Dad.
Nisikilize tu vizuri mwanangu. Najua vizuri Rio alichokisema leo haikuwa vizuri. Haikuwa kitu kizuri kabisa. Na hata ye mwenyewe akitulia, kumbukumbu zikirudi atajua kabisa kwamba hajafanya vizuri. Lakini bado ni mdogo wako. Na nyinyi wote ni wanangu. Sipendi kuona mna hasira, mnavutana, mna ugomvi kati yenu. Yaani sitaki, inaniumiza. Mwanangu, unajua kila binadamu ana mapungufu. Rio ana mapungufu na wote tunajua. Na mimi naamini kwamba ye mwenyewe hajui namna ya kuyaeleza yale mapungufu yake. Wewe ni kaka yake. Umeshaona bwana? Na zaidi ya hapo, wewe ndio kiongozi wake. Yaani umemtangulia kwa mambo mengi. Na mimi naamini kwamba utamuongoza vizuri na utamrudisha kwenye mstari.
It's okay dad.
Kweli?
Kabisa.
Mimi naamini kwamba haijalishi Rio ataongea maneno mangapi, mimi nina uhakika hakuna kitu Rio atakisema kitabadilisha namna ninavyomchukulia. Yule ni ndugu yangu na itabaki kuwa hivyo siku zote.
Hiyo ndo sababu nakupenda sana mwanangu. Yeah. Mwanangu, umekuwa mtu wa kuelewa sana. Kabla hata sijamaliza kuongea, wewe umeshanielewa. Yaani najivunia sana kuwa na mtoto kama wewe.
Nimejifunza kutoka kwako baba.
Yeah. Asante sana mwanangu. Yeah. Good.
Ah, unaniumiza bana. Ah.
Na wewe kidogo tu.
Kidogo hiyo vipi?
Basi bwana. Kila ninachokifanya, yeah, Nikigeuka kulia nikirudi kwake, Nikifanya hichi vipi mbona mimi ni kazi ya macho? Maana simuelewi. Eh?
Ila Lazaro.
Nani?
Atakuwa nani zaidi ya bosi wako?
Pokea.
Halo? Yes sir.
Nahitaji taarifa zote za kampuni ya Mr. Jacob mezani kwangu ndani ya nusu saa.
Sawa.
Anasemaje?
Anataka faili.
Ah, wewe naye bwana njoo.
Ngoja nikafanye.
Wewe nimalizie kwanza.
Wewe naye watu kaunga.
Ila Lazaro wakui jamani.
Karibu.
Ah, thank you so much. Unaonekana una furaha sana.
Amna, kawaida.
Okay, bosi wako yupo?
Yeah, yupo.
Ah, sawa.
Labda nikupeleke.
Oh, sio na wasiwasi. Hapa nyumbani.
Sawa. Karibu.
Thank you. Good morning, Mr. Adrian.
Morning.
Natumaini nitapata habari njema kutoka kwako.
Inategemea.
Vipi? Mkataba umesha saini?
Bado.
Tumekuwa tukilizungumza hili swala muda mrefu. Shida nini?
Kuna vitu nilikuwa nikifuatilia kwenye hii ripoti yako. Naona haviko sawa. Sivielewi kabisa.
Vitu gani? Huniamini?
No. Ingia. Mr. Jacob, mwaka uliopita kampuni yako ilipata hasara. Lakini kwenye hii ripoti sioni hiyo hasara.
Ripoti ya kwanza inaonyesha hasara, lakini hii ya pili inaonyesha faida. Kipi ni sahihi hapa?